Ebana, kodi zikiwa bado zinasoma 234, nazungumzia Nigeria, yani Lagos, ambako Harmonize amejichimbia time hii. Ebana, sasa siku ya leo ameweza kuandika ujumbe mrefu sana katika page yake ya Instagram, ambapo hapa ameweza kufafanua mambo mengi, lakini pia akatujuza mambo mengi sana ambayo sisi hatuyafahamu. Ebana, napenda kukunukulia kutoka kwa Harmonize kwa mengi ambayo ameweza kuyazungumza juu ya shoot ya wimbo wa #Attitude na mambo mengi ambayo yameweza kutokea wakati wakiwa wanafanya shooting katika project mpaka wimbo kukamilika #Attitude. Harmonize ameandika haya hapa kutoka kwenye akaunti yake ya Instagram, ujumbe mzito sana na mafunzo mengi ambayo ameweza kutoa. Hapa tunaweza tukasema amerudi mule mule kwa bosi wake wa zamani alivyoweza kutoa mafunzo ya watazamaji, wapakuaji, lakini pia akaweza kuzungumza kuhusiana na utazamaji wa nyimbo katika mtandao wa YouTube. Lakini sasa kwa upande wa pili yeye ameweza kutoa kuhusiana na project nzima ya #Attitude. Ameandika haya hapa, napenda kunukulia kama ifuatavyo. Huenda ukajifunza kitu kupitia hili. Hii pati ya kwanza kabisa kushoot kwenye huu wimbo, na tulisafiri na kila unayemwona hapo kuanzia models na dancers at Red Shot Gram and director Elvis na kila mtu mpaka mjini Moshi. Wakati nipo hoteli najiandaa kuelekea hapo location, room yangu ilikuwa suite, so wakati natoka nije sitting room na mkuta at Sam Chaupole kajishika kichwa, machozi yanamtoka. Namuuliza vipi mdogo wangu, ananiambia noma bro, kulikoni? Ananijibu we acha tu, kumbe anashindwa jinsi ya kuniambia kaka, nimeona utupu wako uko mitandaoni, yani nashindwa nianzie wapi. Unaona, akaeleza mara at some location akaingia, alisema ifuatayo: Konde location, kila kitu kipo tayari, unasubiriwa wewe, ila je, utakuwa na nguvu ya kushoot au tuailishe video? Nikamuuliza kisa nini? Akaniambia kuna video yako imesambazwa mitandaoni huku inaonyesha ukiwa mtupu unaongea na simu. Nikamuuliza umeiona ni mimi kweli? Akanijibu ndio. Nikamwambia chukua mabegi twende. Tumefika location, kila mtu kaishiwa nguvu. Hata H baba macho mekundu. Kwa uwezo wa Mungu nilipata ujasiri, nikamwambia aliyefanya hivyo lengo lake tusifanye kazi na tujihisi ndio mwisho wa maisha yetu, tujione hatuna thamani tena. Nisikilizeni kwa makini, tutakachopoteza tutapoteza, na tutakachobakiza tutabakiza, na tutakachoongeza tutaongeza. Kutokufanya kazi ni kuwapa ushindi watu wenye nia ovu. Let's do this. Hakuna aliyeamini, mziki ukawashwa, tukashoot energy 1000%. Kama hakuna kilichotokea, ndio ngoma namba 1 East Africa. Akaweka vimoji vya bendera vitatu, akasema fundisho, kila linalokuja maishani mwako usihangaike kulipima ama njia ya kulipiza, lipokee, songa mbele, kwani linaletwa na Mungu. Walimwengu ni sababu tu. Ukikaribia kukata tamaa, amka tena. Akaweka kimoji cha kukimbia, akasema thank me later, akaweka kimoji cha tembo. Nimekueleza location bado inasoma 234, yani Nigeria Lagos, ambako Harmonize kwa sasa hivi bado anaendelea na mambo mengi sana, huku ametudondoshea pointi sana hii kutoka kwa Konde Boy Harmonize TZ. Amezungumza mambo mengi sana na amezungumza ni kwa namna gani kwa kipindi kile alikuwa yuko out of mood, mambo mengi sana ambayo alikuwa anaendelea kwenye maisha yake, akaweza kutoa experience kwa namna gani ambavyo hiyo siku aliweza ku experience kitu cha tofauti kwa mara ya kwanza kabisa katika maisha yake, na akaeleza ni kwa namna gani ambavyo alipokuwa yuko Moshi, wakati yuko hoteli na anafanya vitu vyote hivyo, ni kwa namna gani ambavyo aliweza ku experience kitu ambacho kwa mtu mwingine anaweza akaacha na kukata tamaa na kuahirisha hata mambo mengi kwa ajili ya kitu kimoja tu katika maisha. Na ameeleza kabisa ya kwamba kila ambacho alikuwa anaona kwamba atapoteza basi aliacha tu apoteze, na hicho kitakachobaki kibaki, na wakatakachoongeza basi akaona aongeze kwa muda huo ili tu waweze kupata nguvu, na wakaweza kushoot video na project nzima ikakamilika wakiwa na energy yani 1000%. Na akasema kabisa ya kwamba yani ilikuwa kama hamna kabisa kilichoweza kutokea. Ndivyo ambavyo amezungumza Harmonize, ndivyo ambavyo amezungumza kuhusiana na mambo mengi sana ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye industry, lakini pia kwenye maisha. Na hapa ametukumbusha kidogo kuhusiana na ile video ambayo ilikuwa inasambaa katika mitandao ya kijamii. Hapa tu ameweza kueleza ni kwa namna gani ambavyo yalitokea mengi kuweza kumwekea ukuta, yani block, lakini kwa namna moja ama nyingine imeweza kuhappen, amefanya tena na ngoma imefanya vizuri na inazidi kufanya vizuri.
Na ndio ngoma namba moja sasa hivi Afrika Mashariki ambayo inazidi kusumbua katika digital platform mbalimbali. Yani hapa tukianza kuzungumzia kuanzia YouTube ambako inazidi kufanya vizuri, lakini pia na kwenye digital platform nyingine nyingi ambazo nyimbo inapakuliwa, lakini inazidi kufanya vizuri zaidi, na tukielekea kuiona kule kwa kufikisha viewers milioni 10 almost tunaweza kusema ndani ya mwezi mmoja. E bana, tunaweza tukasema tu ya kwamba Harmonize siku ya leo hata siku ya 11 toka aende nchini Nigeria, ziara fupi ya kimziki, na moja kati ya tukio ambalo linatikisa sasa hivi ni kuanzia msanii mwenzake aliyeko chini ya lebo ya Konde Music Worldwide, tunamzungumzia Country Wizzy kuonekana kwa pamoja na Davido, lakini pia wakionekana pia kumtafutia pia na moja kati ya msanii wake tunamzungumzia Ibra kumtafutia connection mbalimbali. Tukaona pia Harmonize alikuwa yuko na Naira Marley, lakini pia tukaona pia mwenyewe alikuwa yuko na Davido, na mambo mengi ambayo yanasemwa chini ya carpet ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yanakuja, either iwe ni Baby Remix ya Country Wizzy pamoja na Davido, ama iwe ni ngoma kutoka kwa Davido pamoja na Harmonize, ama pia vile vile tusubiri kichupa kipya, kwa sababu tumeona Harmonize akiwa na shuti ngoma yake mpya, project mpya kabisa, akiendelea kuwa wa moto, asiyetaka kutulia, akizidi kushuti ile video ya mapiano. Na sisi tumekaa mkawa kula tunasubiri, kwa sababu tuliona lile lichupa kwanza appearance, jinsi ambavyo anachezea midola na jinsi ambavyo tumeamini kwamba ile project itakuwa ni project kali hapa mjini, haijawahi kutokea. E bana, sisi tunataka mziki mzuri, tunataka tuone msanii akizidi kufanya vizuri zaidi katika industry, lakini pia kwenye maeneo mengine mbalimbali akizidi kuiwakilisha Tanzania yetu vizuri. Bwana Harmonize ameweza kuzungumza na kusema kabisa kwamba kila linalokuja maishani mwako usihangaike kulipima majia ya kulipiza, lipokea, songa mbele, kwani linaletwa na Mwenyezi Mungu. Walimwengu ni sababu tu, ukikaribia kukata tamaa, amka tena. Halafu tutamshukuru baadaye Harmonize kwa sababu amezungumza uhalisia ni kwa namna gani ambavyo utupu wake ulikuwa unasambaa mitandaoni, lakini alishindwa anzie wapi, akaamua tu ku move on, akaamua basi kutokukata tamaa, na ndio haya matokeo ambayo ameweza kuyapata ya kwamba basi unaweza ukapitia challenge kubwa ya kutaka wewe ukata tamaa kabisa na kuacha yote uliokuwa unataka kufanya, lakini at the end of the day maamuzi tu, na utakapoamua kusahau yote na kuamua ku move on, basi unaweza ukapata matokeo makubwa sana kupitia ile changamoto ambayo ilikuwa inakuface at that time. Ndivyo ambavyo ameelezea Harmonize na ndio ufafanuzi ambao ameweza kutoa hapa. Tumeelewa mengi. Kumbe Harmonize aliweza kusikia yale akiwa location ni hatari na nusu, watu wakawa wanasema Harmonize katulia kama yupo, so means hata ile ngoma kuweza kuitunga, kuweza kumwimbia Kajala pamoja na Paula, naamini kabisa kwamba aliweza kuimba kwa Kajala akiwa bado yupo location, akiendelea na project zake nyingi mbalimbali. Lakini so far so good ni kwamba alikuwa na watu ambao wanamzunguka ambao hawakuweza kumkatisha tamaa, lakini hawakuwa harsh kwake na hawakuweza kumtreat ile harsh way, na ndio maana akaweza kufika hapa ambako alikofika. Pia na kumshukuru meneja wake ambaye ni Mjerumani, lakini na management nzima ya Konde Music Worldwide ambayo iliweza kumsimamia kwa kipindi kile. Zote hizo ni moja kati ya changamoto na fundisho ambalo Harmonize amependa tulione na tuweze kujifunza kitu kutoka kwa walimwengu na mipango ya Mwenyezi Mungu, na kuwa na subra na uvumilivu na kuamini kila kitu kwenye hii dunia basi kinaweza kupita na ukanyooka na ukasimama pale ambapo Mwenyezi Mungu alikuwa anataka kukusimamisha. Mimi ni Anita Naeli, hakikisha kwamba una subscribe, una turn on notification, lakini kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Bongo Touch, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Bye bye.